Kwa wale ambao wanafuatilia online sasa hivi, mnaweza pia nanyi mkacomment hapo kwenye comments zinazoendelea live kwenye live streaming. Unaweza kama we ni mwanamume na umeoa, unaweza ukajibu hili swali, ni mambo gani ambayo wanawake wakiyatenda wanaume wanatafsiri kwamba ni utovu wa nidhamu, hawana heshima kabisa. Haya, kundi la kwanza ambalo wameleta wametaja mambo matano, kundi la pili 11. Kundi la tatu ndio sijawaona mpaka sasa hivi, kwa hiyo kama mkiwaona mtanisaidia. Ikiwa sijamaliza kipindi basi alete karatasi hapa. Namba 1, ile kundi la mambo matano, wao walisema mambo matano. Namba 1, chumba cha kulala kuwa kichafu na kuto kutandika kitanda. Huu ni utovu wa nidhamu. Wamama wameisikia hiyo. Nilikuwa najaribu kuisoma nielewe sentence, msishangae kidogo ilikuwa inanichanganya. Kosa lingine nasema, la pili, watoto kuandaa chakula cha baba. Umeona hiyo kitu hiyo, eh? Watoto kuandaa chakula cha nani? Nilisema jana kidogo hii, nikasema ubongo wa mwanamume, kama sio jana ni juzi, ubongo wa mwanamume unachukulia kile kitendo cha kuandaliwa chakula, kuandaliwa kitanda. Ameisikia hii? Kwao wanaitafsiri kwamba ni heshima na kupendwa. Ndivyo ubongo ulivyo. Kwa unavyoendelea kusukumiza sana kwa watu wengine ndio waandae, ni changamoto. Najua mataifa ya magharibi wao unaweza ukaandaa hata wewe, yani sio shida, mtu yeyote anaweza kaandaa chakula. Kwao mfumo huu ni tofauti. Lakini Dr. Johnny Gray katika vitabu vyake vitatu ambavyo ameelezea masuala ya jinsia tofauti, amekiri kabisa ya kwamba mfumo ambao magharibi wameuchukua ni mojawapo ya sababu ambao zinaleta migogoro katika ndoa sana. Sasa hii lazima mama uielewe kwamba ubongo wa kiume ndio maana unaweza ukamthamini mama ntilie kuliko wewe na wale wengine ambao sitaki kuwasema majina yao. Jambo la tatu, wanawake kula hela ya mwanamume alafu ya kwake anaweka. Hii nayo mmeisikia. Wanasema mapato ya mwanamume ni ya kwetu, si ndio hivyo eh? Ya mwanamke ya kwake. Haya, mwanamke kuwa upande wa watoto na kuwashauri vibaya, kana kwamba nataka kuielewa elewa hii kidogo, kwamba inaweza ikatokea mgogoro, baba anakanya wale watoto kwamba hiki na hiki sio kizuri, mama anasimama upande wa watoto. Tena saa nyingine anakuambia usiguse wanangu, na mwingine anakuambia leba. Hii wazee inawakera sana. Mwanamke kuchelewesha chakula ninapotoka kazini. Ngoja nikakunje nikaweke kwenye koti. Kameingia kwenye koti akametulia. Ni mojawapo ya research zangu hizi, naenda kuzicompile. Sasa nataka ni balance hii ya mwisho vizuri, tuiweke katika uzani sawa. Ni kweli ikiwa umetoka kazini mwanamume, mama yuko pale nyumbani, una njaa, mwanamume anajisikia vizuri sana mama akiwahisha chakula. Ni jambo zuri sana. Lakini upande mwingine pia kuna mali tunakosea sisi kama wanaume. Mmetoka wote kazini, mmetoka wote shamba, mnakuja nyumbani, mwanaume anakaa kwenye kochi anaangalia TV, mama anapika. Hili ni kosa la kiufundi. Sijasema la jinai. Ni kosa la nini? La kiufundi. Kwa sababu kama ni kuchoka wote mmechoka. Kwa hiyo ni vizuri mkapeana majukumu ili ile zoezi liende haraka sana. Hawa wenye 11 hawa, sijui nitayamaliza leo au nitaishia hapo alafu niendelee kesho. Akijibu tofauti na alivyoulizwa. Umesikia hii sentence eh?
Kwamba utovu wa nidhamu au anakerwa na unamuuliza hivi anajibu hivi. Nadhani kwenye somo la leo itaigusa tunapomalizia habari ya bongo ya kiume jinsi inavyotafsiri taarifa. Kuelezea mipango ya ndani ya sentensi imejichanganya, lakini kosa sio la kwako, ni maandishi yameshikana. Inamaanisha kwamba kuelezea mipango ya ndani ya familia kwa majirani au marafiki. Sahihi, na waunga mkono wanaume wenzangu katika hili. Hata hivyo, kwa wale ambao mnajua kanuni za asili, sio vizuri kushare sana mikakati yako. Acha watu waone maendeleo yako, sio kelele zako. Haleluya. Kupenda usawa kwa kila jambo. Nimeisema sana hii, ili pia ni kosa. Wote tumeumbwa na Mungu, lakini hatujaumbwa sawa. Haleluya. Tuna majukumu tofauti. Kumfananisha mwanamume na wanaume wengine kwa kurejea kauli, wenzako hawafanyi hivi. Hao wenzako ni akina nani? Nilisema hii, usije ukakosea unapohitaji mwanaume afanye kitu, unamwambia wenzako hawafanyi hivi, mbona baba fulani? Tutakuuliza kwenye kikao, baba fulani huyo mna nini naye? Ulijuaje kwamba hawafanyi hivyo? Mwanamume hujisikia vibaya sana anapolinganishwa na mtu mwingine. Kutotiliwa maanani mambo ya ibada nyumbani, muda wa maombi au kusoma neno, kuto kuheshimiwa. Hii ni changamoto. Saa ya maombi imefika, bado ndio wanakaanga samaki. Haya. Kuto kushughulikia makosa ya watoto pale wanapokosea na kumsubiri baba wa familia kutoa adhabu. Mimi hii naita ni uchonganishi. Unamchonganisha mzee na watoto. Adhabu itolewe na mzazi yeyote kulingana na tatizo. Tuko sawa sawa? Lakini usitoe adhabu ukiwa na hasira. Unaweza ukapitiliza. Ni vyema sana kumwelezea mtoto akaelewa, ndipo umwadhibu. Lakini kumwambia ngoja baba yako aje, unajishusha hadhi mwenyewe. Lazima mtoto ajue ya kwamba baba na mama wao ni kitu. Matumizi yasiyo ya muhimu na sio ya lazima. Yaani na si ya lazima. Yaani wanataka kusema kwamba kuna saa wakina mama wanaweza wakawa na matumizi yasiyo muhimu. Ni kweli ndugu zangu wanaume, naomba mnisikilize hapa. Nilishasema mwanzoni, hawa akina mama ambao Mungu alitupa kutokea kwenye ubavu hawajatokea hapa, wametokea hapa. Sasa hapa walipotokea hapa, wewe paangalie tu. Ukipachora jinsi palivyo hapa, angalia mkono wangu jinsi unavyoenda tu. Inaenda, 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 utakuta unafikia kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo wao wanatokea usawa na moyo. Hisia zao ni nyingi zaidi. Ndio maana wale watu wauza vyombo wanawapata kweli kweli. Maana wale wauza vyombo siku zote wapo kwenye promotion. Hakuna siku hawana promotion. Atakwambia kampuni ipo kwenye promotion. Kwa hiyo unajikuta hela ulioacha kwa ajili ya kitu fulani imenunulia vyombo. Na wamama hao waone hivi hivi, uache hivi hivi. Wanapenda vyombo vizuri kwa asili. Lakini kuna saa wanatunza vyombo ambavyo hata hawavitumii. Yaani kuna vyombo ukimuuliza ni cha nini, asema cha wageni. Sasa hao wageni watakuja lini?
Tazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama uso